Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewatahadharisha wafanyabiashara katika jiji la Dar es Salaam, hususan katika eneo la Kariakoo, kutokujihusisha na kile kinachodaiwa kuwa ni mgomo wa kufunga biashara zao unaohamasishwa na baadhi ya watu kupitia mitandao ya kijamii, kwa kuwa sio suluhisho la kutatua changamoto zao.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Chalamila amesema kumekuwepo na ujumbe uliosambaa katika mitandao ya kijamii ukihamasisha mgomo na kufunga biashara kuanzia kesho Juni 24 kwa madai kuwa hakuna utekelezaji wa maazimio waliokubaliana kati ya wafanyabiashara hao na serikali kutokana na mgogoro ulioibuka mwaka jana na kusababisha wafanyabiashara hao kufunga maduka.
Masuala ya mgomo wa wafanyabiashara yasichukuliwe kuwa ni jambo la pamoja, bali kila mmoja awe na tafakari ya kutosha kabla hajafikia wazo hilo la kufunga biashara. Masuala ya kibiashara, ndugu zangu waandishi wa habari, ni jambo linalomhusu mfanyabiashara mmoja mmoja, na kwa mantiki hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutoingia katika mikumbo yoyote ile ambayo mwisho inaweza kusababisha majuto. Mtu yoyote ambaye anaweza kuleta ubabe, kutokusikilizana, maana yake serikali nayo inaweza kuamua kufanya hivyo hivyo, jambo ambalo hiyo sio falsafa hata kidogo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, Chalamila pia akatoa ufafanuzi kuhusu tishio la maandamano linalodaiwa kuandaliwa na baadhi ya wafanyabiashara wanaodai kukosa nafasi katika soko la Kariakoo.
Kupitia uongozi wa soko la Kariakoo chini ya mwenyekiti wa bodi Mama Hawa Ghasia, wameweka utaratibu mzuri kwamba hata kuwepo hata mtu mmoja atakayeruhusiwa kuingia kwenye soko hilo kwa yule aliyekuwa na madeni, lakini hata kuwepo hata mmoja kuingia tena kwenye soko hilo atakayekataa utaratibu wa kusaini mikataba kama ilivyokuwa awali. Pamoja na hilo, soko hilo litachukua wale wafanyabiashara wa zamani, lakini pia ujenzi wake umekuwa ni wa kisasa zaidi, kuwa na maduka au kuwa na vizimba vingi ambavyo pia vitachukua wafanyabiashara wengine wapya watakaoomba kwa utaratibu utakaotangazwa hapo baadaye.
Wakati huo huo, Chalamila amesema msako dhidi ya wakina dada wanaofanya biashara kuuza miili yao maarufu dada poa utaendelea kwa kasi licha ya kuibuka makundi ya wanaharakati ambao huwakingia kifua akina dada hao kwa kupinga zoezi hilo kwa madai ya udhalilishaji.
Nitoe clear statement yenye msimamo wa dhati kabisa. Swala hilo la operations kadhaa katika mkoa wetu, huo ni mwanzo tu, litaendelea sana. Katika operation hii pia wapo baadhi ya watu ambao wanajaribu kulichukua kimizaha, ambalo mimi kama mkuu wa mkoa nitakanyaga clutch ili kuhakikisha kwamba jambo hili halikomi leo wala halikomi kesho. Masuala yote ya kisheria ambayo nimeyaona kwenye mitandao, kadiri walivyoyapeleka wapeleke popote pale wanapodhani, na sisi tunaiheshimu sana mahakama, tutasimama imara ili kuhakikisha kwamba mahakama inakuwa chombo muhimu cha kuweza kutafsiri masuala yote ya kisheria katika nchi na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.